Darasa na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyam wal-qiyam fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi a'lamana anna fi Ramadan tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia na kutujalia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa ambazo zinahusu utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tukizungumzia yale mambo ambayo yanafungamana na ibada kongwe, ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukingali tukizungumzia mubahatu siyam, yale mambo ambayo anaruhusiwa mfungaji kuyafanya mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa amefunga. Na leo tutalizungumzia jambo la pili ambalo al-iktihalu wal-qatra wa nahwihima, kupaka wanja na kutia dawa kwenye jicho na mfano wa hayo mambo mawili, mimma yadkhulu al-ain, miongoni mwa vile vitu ambavyo vinaweza kuingia katika jicho. Kwa hiyo kupaka wanja na kutia dawa jichoni na mfano wa hivyo vinavyofanana na wanja na dawa, miongoni mwa vile vinavyoingia katika jicho, ni miongoni mwa mambo ambayo anaruhusiwa mfungaji kuyafanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa amefunga. Sawaun awjada ta'amahu fi hulqihi am lam yajidhu, ni mamoja umepatikana utamu wake kile kitu katika koromeo lake au haukupatikana. Lianna al-aina laysat manfadhan ila al-jawfi, kwa sababu jicho halina njia inayokwenda mpaka ndani. Kwa hiyo inaruhusiwa kupaka wanja au kutia dawa kwenye jicho ili hali umefunga. Wa an Anas, na kutokana na Anas, annahu kana yaktahilu wa huwa saim, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akipaka wanja mchana wa mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa yeye amefunga. Wa ila hadha dhahabat Shafi'iyya, na katika msimamo huu ndio msimamo ambao amekwenda nao Imamu Shafi'i. Wa hakahu Ibn al-Mundhir, na akauzungumza Ibn al-Mundhir an Atai wal Hasani wan Nakhai wal Auza'i, kutoka kwa Ata na Hasani na Nakhai na Auza'i, wa Abi Hanifa wa Abi Thawr, na Abu Hanifa na Abu Thawr. Wa ruya an Ibn Umar, na ikapokelewa kutoka kwa Ibn Umar, wa Anas na Anas, wa Ibn Abi Aufi na Ibn Abi Aufi, mina sahaba, kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichopokelewa ni nini? Annahu kana yaktahilu wa huwa saim, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akipaka wanja na hali ya kuwa amefunga. Wa huwa madhhabu Daud, nayo ndiyo madhehebu ya Daudi Dhahiri au Daudi Dhahiriya. Walam yasihu fi hadha albab shay'un an an-nabii sallallahu alaihi wasallam, na hakuna chochote kilichosihi katika mlango huu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama qala Tirmidhi, kama alivyosema Imamu Tirmidhi. Ina maana hata hii hadithi yaonekana kwamba ndani yake kidogo kuna dhuifu, kuna udhaifu, na ndio maana akasema ya kwamba hakujasihi chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema al-Imamu Tirmidhi.
Lakini miongoni mwa yale mambo ambayo anaruhusiwa kuyafanya mfungaji katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupaka wanja, lakini pia kutia dawa jichoni. Lakini jambo la tatu ambalo anaruhusiwa mfungaji kulifanya akiwa amefunga, alqubla, ni kupiga busu, yani kumpiga busu mkewe. Liman qadara ala dhabti nafsihi, kwa yule ambaye anaweza kudhibiti nafsi yake. Faqad thabata an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwani imethibiti kutoka kwa mama yetu Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala amuiradh, qalat, amesema Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akipiga busu na hali ya kuwa yeye amefunga. Wayubashiru, na alikuwa akikumbatia, wa huwa saim, na hali ya kuwa yeye kafunga. Wa kana amlakukum liirbihi, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana uwezo wa kumiliki matamanio yake kulikoni nyinyi. Na ndio maana tunasema kwa yule ambaye qadira ala dhabti nafsihi, ameweza kuidhibiti nafsi yake, anaweza akakumbatia, anaweza akabusu, akapiga busu. Lakini yule ambaye hawezi kuidhibiti nafsi yake, ni dhaifu, basi huyo haruhusiwi kufanya hivyo, kwa sababu atakuwa anayatikisa matamanio yake. Wa an Umar radhiallahu ta'ala anhu, na kutokana na Umar, Allah subhanahu wa ta'ala muiradhi, annahu qal, ya kwamba Umar ibn al-Khattabi amesema, hashashtu yawman, nilipata uchangamfu siku moja, faqabbaltu wa ana saim, nikampiga busu mke wangu na hali ya kuwa mimi nimefunga. Faataitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu sana'tu alyawma amran adhima, ya Rasulallah, leo nimefanya jambo kubwa. Yani Umar ibn al-Khattabi, amirul mu'minina wa pili, anasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hashashtu yauman, nilipata uchangamfu siku moja, yani nilinijia jambo la kufurahisha. Faqabbaltu wa ana saimu, ile furaha yangu ikanipelekea nikaenda kumpiga busu mke wangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Faataitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu, nikamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, sana'tu alyawma amran adhima, leo nimefanya jambo kubwa. Mtume akamuuliza jambo gani hilo? Akasema, qabbaltu wa ana saim, nimempiga busu mke wangu na hali ya kuwa mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, araaita lau tamadmadhta bima'in wa anta saim, je, waonaje lau utabubujiza maji mdomoni na hali ya kuwa wewe umefunga, hiyo itakufunguza swaumu wewe? Qultu, Umar anasema nikamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ba'sa bidhalika, jambo hilo halina ubaya ya Rasulullah. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fafima, ikiwa ni hivyo basi swali linatokana na nini? Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anachokikusudia, busu ni utangulizi wa jimai, kadhalika kububujiza maji mdomoni ni utangulizi wa kunywa maji. Kama ambavyo unaweza ukabubujiza maji mdomoni na usifungue, kadhalika unaweza ukambusu mke wako na usiwe umefungua, kwa sababu vyote hivyo ni utangulizi. Ikiwa busu ni utangulizi wa kuliendea tendo la jimai, lakini kububujiza maji pia ni utangulizi wa kunywa maji. Almuhimu kule hukufanya jimai na huku maji hayakuingia ndani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar, araaita lau tamadmadhta bima'in wa anta saim, waonaje lau ungebubujiza maji mdomoni na hali ya kuwa wewe umefunga, hiyo ingekufunguza saumu? Umar akasema la ba'sa bidhalika ya Rasulullah, hilo halina ubaya. Ndio pale Mtume akamwambia fafima, basi na swali lako linatokana na nini ikiwa ni hivyo? Kwa hiyo unaruhusiwa kupiga busu au kumpiga busu mkeo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini usende ukampiga busu hawara yako. Ni mambo ambayo mamnuu fi dini, iwe ni ndani ya mwezi wa Ramadhani na hata nje ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ukifanya hivyo, kumpiga busu mtu ambaye si mkeo, tayari utakuwa umefanya yale mambo yanayokinzana na saumu.
Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, rakhasa fi al-qiblat Umar wa Ibn Abbas wa Abu Huraira wa Aisha wa Ata'u wa Sha'abi wal Hasan wa Ahmad wa Ishaqa. Ameruhusu kupiga busu mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa mtu aliyefunga. Ameruhusu Umar na Ibn Abbas na Abu Huraira na Aisha na Ata na Sha'abi na Hasan na Ahmad na Ishaqa, hao wameruhusu. Wa madhhabu al-Ahnafi wa Shafi'iyya, na madhehebu ya Mahanafi na Mashafi'i, annaha tukrahu, wao wanasema ni karaha kumpiga busu mkeo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ala man harakat shahawatuhu, kwa yule ambaye anahisi kwamba akifanya hivyo matamanio yake yatatikisika, hiyo inakuwa ni karaha. Yani madhhabu al-Ahnafi wa Shafi'iyya, wao wanasema annaha tukrahu ala man harakat shahawatuhu, ya kwamba ni karaha kumpiga busu mke kwa yule ambaye anahisi matamanio yake yatatikisika. Wala tukrahu lighairihi, wala sio karaha kwa mwingine asiyekuwa huyo. Yani ikiwa wewe unajiamini una uwezo wa kudhibiti matamanio yako, unaruhusiwa kumpiga busu mke wako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini al-aula tarkuha, lakini ilokuwa bora zaidi wanasema ni kuacha kwa ajili ya kuondosha ile wasiwasi. Wala farqa baina ash-shaykhi washabu fi dhalika, na wala hakuna tofauti baina ya mzee na kijana katika jambo hilo la kumpiga busu mke, hakuna tofauti. Wal i'tibaru bitahariki shahwa, kinachozingatiwa hapo ni kutikisika kwa matamanio. Wa khawful inzal, na kuchelea kujiteremshia manii. Fa in harakat shahwatu shab, ikiwa matamanio ya kijana yatatikisika, au shaykhun kawi, au mzee mwenye nguvu matamanio yake huenda yakatikisika kwa kupiga busu, kariha, itakuwa ni karaha. Kama kijana anahisi kwamba nikimpiga kisi mke wangu matamanio yangu yanaweza yakaamka, au mzee mwenye nguvu, maana kuna wengine wamezeeka lakini bado wana nguvu, naye anahisi akimpiga busu mkewe itakuwa ni sababu ya kuamsha matamanio, kariha, jambo hilo itakuwa ni karaha kwake yeye. Wa in lam tuharrikha li shaykhin au shabun dhaif, na kama kule kumpiga busu hakutotikisa matamanio ya mzee au kijana aliye dhaifu, lam tukrahu, jambo hilo haliwezi kuwa ni karaha. Wal aula tarkuha, na iliyokuwa bora zaidi ni kuacha. Wasawaun qabbala alkhadda au alfamma au ghairihima, na ni mamoja awe amebusu shavu au mdomo au vitu vingine visivyokuwa hivyo. Wahakadha almubasharatu bilyadi walmuanaqatu lahuma hukmu alqibla, na hivyo hivyo kukumbatia kwa mkono au kukumbatia kwa shingo, vitu hivi viwili vina hukumu ya kupiga busu. Kumkumbatia mkeo kwa mkono au kumkumbatia kwa shingo, vitu hivi pia vina hukumu ya kupiga busu. Unaruhusiwa kufanya hivyo mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini cha kuzingatia ni kujiona kwamba wewe una uwezo wa kumiliki yale matamanio yako. Lakini kama hauna uwezo wa kumiliki matamanio, watarku aula, kuacha inakuwa ni bora zaidi. Nini tulichojifunza siku ya leo? Tumejifunza kwamba miongoni mwa yale mambo ambayo anaruhusiwa mfungaji kuyafanya mchana wa mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amefunga ni kupaka wanja na kutia dawa machoni na yale yanayofanana na hayo miongoni mwa yale yanayoweza kuingia kwenye macho, kwa sababu haya macho haya hayana njia inayofika mpaka ndani. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo anaruhusiwa kulifanya mfungaji mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kupiga kisi, lakini kwa sharti tu uwe na uwezo wa kuyamiliki matamanio yako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutunufaisha kwa haya tunayojifundisha na atuwafikie, kwani yeye ndio waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.